Na popote ulipo, natumai siku yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo mtazamaji, na karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Ni kufahamishe na baadhi ya taarifa ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu zaidi kufikia alasiri ya leo. Sasa ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki, na tunaanza taarifa zetu na kisa cha msichana wa miaka 4 ambaye amedhulumiwa kingono na babake wa kambo mwenye umri wa miaka 50 katika kaunti ya Kisii, ambacho kinaendelea kuwashangaza wengi bila shaka. Picha ya msichana huyo mdogo ilienezwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook na kuvutia hisia mseto kutoka kwa wananchi. Mshukiwa tunaarifiwa kwamba ameenda mafichoni na kwa sasa msichana huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja mjini Kisii. Mtazamaji, je, unyama aina hii unaendelea kuongezeka katika jamii, yani inakuwaje? Hebu sasa tuungane na katibu mwandamizi katika Wizara ya Jinsia, Lina JB Kilimo, kuelezea mengi kuhusiana na matukio ya hali hii na jinsi serikali inavyofanya ili kuwalinda watoto wote wa kike pamoja na wa kiume. Asante sana Lina JB Kilimo, nadhani unatupata mheshimiwa kwa sasa.
Yeah, asante sana Ali Manzo, na
Bila shaka ni kisa ambacho kinaendelea kuibua hisia mseto, labda mnalichukuliaje swala hili la huyu mtoto wa miaka 4 kubakwa na babake wa kambo, na ni hatua gani kufikia sasa mmezichukua kama wizara husika?
asante sana. Kwanza ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu mahala ambapo watoto wetu wasichana ama na vijana wangepata usalama, hapo ndio hatari iko. Huyu msichana alibakwa na huyo baba yake mnamo Jumamosi saa za jioni hivi, na kawaida wananchi wanajaribu wasieleze hiyo maneno na familia walijaribu kuficha, lakini nashukuru chief, assistant chief pale katika hiyo kijiji na mama mzazi ambaye walienda kuripoti katika police station, na vile umesema kweli huyo mtoto sasa anapata matibabu katika Kisii Level 4 Hospital. Kama serikali ningependa kusema ya kwamba hatua imechukuliwa. Ya kwanza, unaona chief alipelekana na mama kupeleka mtoto hospitali, na kwa sasa serikali inasaka huyo mzee ambaye tunasikia ametoroka, hata yuko Kisii kwa wakati huu, lakini anatafutwa. Jambo la kushangaza ambaye pia ningependa kuomba wananchi wa Kenya tuifanye kama ile mila yetu ya Kiafrika ya kuchunga watoto wetu. Tusiwe tunaficha hiyo mambo ya kudhulumu na kumaliza kinyumbani. Kwa sasa County Commissioner pamoja na timu yake yote ya security pale Kisii wanafanya juu na chini kuhakikisha kwamba huyu mzee amepatikana. Ni jambo ambalo
Kabisa Madam Katibu, labda kwa manufaa ya mtazamaji, labda kumkumbusha zaidi Wizara ya Jinsia hasa ambayo inaangazia maslahi ya watoto na haki za mtoto, mnafanya nini hasa kuhakikisha kwamba mnaepusha matukio kama haya yanayotokea katika jamii, kando na matukio haya na hata utovu mwingine wa nidhamu dhidi ya mtoto mdogo wa chini ya umri wa miaka 18?
serikali imefanya lile liwezavyo kukua na sheria ama policies ambaye ziko mingi, lakini kuimplement hiyo policies ni mimi na wewe. Kuna hiyo Sexual Offences Act ambaye tunajua ni hatia kabisa, criminal. Ile huyo mtu amefanya ni criminal, sio tena ya kusema tu kudhulumiwa, lakini ni criminal ambaye hatia yake itachukuliwa kwa nguvu sana. Na mambo ya officers, bado tuko na officers, gender officers kwa kila county, ingawa kuna devolution imefanyika, lakini mnajua mambo ya watoto bado iko mikononi ya serikali kuu. Nataka kusema ya kwamba pia tunaungana pamoja na Ministry of Interior. There is a gender, what do you call it? Kuna kukuja pamoja kwa mikono ya serikali yote ambayo inahusika na usalama ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuko na hizo mapolicies zimetengenezwa, lakini implementation lazima ni ikue kila mmoja wetu, sababu tuko Nairobi saa hizi na hiyo kitu imefanyika pale mashinani. Ni kila mmoja wetu kukua macho. Kwanza wakati huu ambapo watu wanakaa nyumbani, mambo ya corona ndio hii inatufungia nyumbani.
tafadhali tuangalie mazingira yetu katika jamii, tuone kama kuna hatari yeyote kwa watoto ya vijana ama kwa wasichana, na hapo tunachukua hatua ya kuhakikisha kuna usalama katika hapo mazingira yetu.
Hizi sera unazozizungumzia Madam Katibu Mwandamizi ni sera ambazo nzuri zinazomlinda mtoto, lakini je, zinafikishwa vipi hizi sera hadi tunahakikisha kwamba zinatekelezwa na kuheshimika hususan katika maeneo ya mashinani? Ni sera tu ziko hapa Nairobi ama watu walioko mashinani wanazifahamu hizi sera na pia zinatekelezwa kiukamilifu katika kumlinda mtoto?
Pengine watu watasema hawajasikia hizo, lakini katika mambo ya kawaida kila mtu anajua lazima ufanye haki, lakini pengine hatujaweza kufikisha kwa mashinani pale. Hivyo ndio nasema wakati huu tunategemea mambo ya media kama nyinyi kwa wakati huu. Kwa mfano kama hatungeona katika hizi ya mtandao ya jamii, pengine hatungeweza kuona ni nini imefanyika. Kwa hivyo kwa wakati kama huu tunaweza kusema hizo sera ziko, but watu pia hujifanya hawajui. Nani hawajui ya kwamba hizo sera ziko? Kama wizara tutategemea kufanya mambo ya publicity, pia sensitization, mambo ya viongozi wachukue nafasi kuongea mambo ya jinsia. Hali maanzo kama vile tunaongea mambo zingine ambaye zinatudhulumu, tungeongea mambo ya kudhulumiwa kwa watoto ama kwa jinsia, sexual offenses ama hiyo gender based violence. Tukipatia umuhimu kila mtu ataweza kujua, na mimi nafikiri ya kwamba hiyo policies lazima tuwe tunaelezana kwa mashinani, kwa mabaraza ambayo tukiwa nazo. Na hivi karibuni vile nimekuja kwa hiyo wizara, tutakuwa na mkutano ambaye najua ingekuwa pale bado na gender officers katika counties, ndio tuweze kuona ni mbinu gani ama ni nafasi gani tutatumia. Na kwa sababu ya kutotembea sana sababu ya COVID, bado tutategemea the fourth estate kama nyinyi, kama radio. Tumeongea leo kwa TV, natarajia tutaweza kuongea kwa radio sababu kila mtu anaweza kuona radio, wasikie ya kwamba sera za serikali inasema nini, jinsi ya kuchunga watoto wetu na kupika report. Na natarajia pia ya kwamba our courts kama huyu sasa, mimi tunafuatia kwa umakini ya kwamba apate punishment ambaye itafanya wengine wasifanye mambo kama hiyo.
Vyema kabisa, labda ujumbe wako, nadhani umezungumza vizuri kwamba kuwafikia mwananchi ama kumfikia mwananchi sehemu za mashinani ni jambo la msingi sana ili apate ufahamu na kuzielewa zile sera za kumlinda mtoto ima wa kike ama wa kiume. Ujumbe wako hasa kwa wazazi, ujumbe wako kwa jamii kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho tunaona kwamba kuna mtoto ambaye amedhulumiwa na yule ambaye amemdhulumu mpaka sasa ametoweka, hajapatikana na jitihada za serikali zinaendelea kumtafuta.
Ninaomba kila mzazi ama mtu wa mwananchi yoyote tukue macho nini inafanyika katika mazingira. Tuone kama mazingira yetu ni salama kwa kila mmoja wetu, na tukiona hakuna usalama tuweze kupika ripoti kwa wale wanahusika na usalama. Na pia kuna namba ambayo unaweza kupika ripoti 1195. Kuzuia ni bora kuliko kutibu. Na pia tukitaka kama nchi kuendelea, lazima tuhakikishe kuna nafasi ya kila mtu apate kujiumudu kimaisha ama to exploit potential, na inawezekana tu kama hawana uoga juu ya usalama wao. Serikali kwa upande yake, mna polisi, tuko na assistant chief mpaka pale chini assistant chief, tuko na wazee wa mitaa, lakini pia ni sisi wananchi wenyewe kuhakikisha usalama wetu inaanza na sisi na mimi mwenyewe. Kwa mfano hiyo kesi ya leo ile tumesema leo, ni vizuri pia kuona Wewe ni mama na ni bahati mbaya pengine unakuwa na baba wa pili ama unakuwa na mama wa pili. Ni vizuri kukaa pia kuhakikisha hiyo mazingira unaona kama ni sawa ama hapana. Tunaona kuna dhuluma mingi sana juu ya wale wanaolewa, mama anaolewa pamoja na mtoto. Na ingine pia ni kwa sababu ya umaskini. Hapo ndio nasema vizuri sana pia tuangalie serikali imelete mambo mingi kama Women Enterprise Fund, kuna Uwezo Fund, kuna Youth Fund, kuna National Government Affirmative Action Fund. Tuchukue nafasi ile serikali imetupatia kujisaidia economically, ili naye vita za kinyumbani ambaye mwishowe tunaangalia mwenye hajiwezi, badala ya kupigana na mwenye ako na nguvu, unapigana na mtoto na watoto.
Vyema.
Hivyo ndio vile sema.
Asante sana Madam Katibu Mwandamizi Lina Jebii Kilimo kwa kutufahamisha kuhusiana na wito huo wa kumlinda mtoto katika kisa ambacho kinaendelea kuwashangaza Wakenya wengi cha mtoto wa umri wa miaka 4, huyu msichana wa miaka 4 kudhulumiwa kingono na babake ambaye ana umri wa miaka 50. Asante sana kupata fursa kuwasiliana nasi na kutuhakikishia kile ambacho kinachoendelea hususan kutoka wizara hiyo ya jinsia ambayo inahusika sana na masuala ya watoto ama haki za watoto. Mtazamaji, tukiachana na hayo, serikali itaanzisha tena ile operesheni ya kuwafurusha majangili katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo kuanzia hapo kesho. Kulingana na mratibu eneo bunge ama eneo la bonde la Ufa George Natembeya, ingawa muda ulikuwa umetolewa kati ya asasi za serikali zinazoshughulikia masuala ya usalama pamoja na viongozi wa eneo hilo kufanya mazungumzo ya kutafuta amani, juhudi hizo hazijazaa matunda yoyote. Natembeya anasema kwamba ingawa muda ulioko umetolewa uko karibu kukamilika, ni bunduki tatu tu ambazo zimerejeshwa huku visa vya utovu wa usalama vikiendelea kushuhudiwa katika maeneo hayo. Operesheni ya mwaka huu itaendelezwa hadi katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Turkana.
Hata ingawa ile siku ya 30 days inatakana kuisha tarehe 23 mwezi huu, tumesema tuna muda wa kungoja. So far ile kazi ambayo imefanyika itupatie matumaini makubwa. So tumesema turudie ile kazi ya operation ambayo tutaianza kuanzia kesho. Tuna resume operation kuanzia kesho, na wakati huu itakuwa operation ambayo itakuwa na makali zaidi, kwa sababu tutaenda kutarget sio Baringo peke yake, tunataka kuongeza pia Turkana East na pia kuongeza upande wa Laikipia. Mnajua kwamba kule Laikipia, especially kule Laikipia Nature Conservancy, kumekuwa na area ambayo wakora wanaiba mifugo alafu wanaenda kuificha sehemu hiyo. Upande wa Turkana East pia nao pia sio wasafi sana vile wangependa dunia iamini, maana pia kumekuwa na ile mchezo wanapiga piga marisasi, wanapiga bunduki kule kiholela holela, ni kama wanakumbusha wale watu wa Tiaty kwamba pia sisi bado tuko na bunduki, ama ni kama wanaambia serikali kwamba mbona mna target pande na pia sisi mmetusahau. So tumesema tutaenda kuiweka pamoja ili tufanye coordinated operation, na kesho kutwa tutakuwa na mkutano na all ops commanders, wale ambao wanahusika, wale makomanda ambao watahusika na hiyo operation kule Tangulbei, ofisi ya DC, ili tuweke mikakati maalum ya kufanya hiyo kazi.
Kwingineko, mtazamaji, kwenye swala la elimu ni kwamba watahiniwa ambao walifanya mtihani wa KCPE sasa wataweza kupokea matokeo yao katika kipindi cha majuma mawili yajayo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema shughuli ya usahihishaji wa mitihani wa kuchagua majibu imekamilika na sasa ni insha ambazo zinazosahihishwa. Profesa Magoha alizungumza mjini Kisumu alipokuwa akisimamia usambazaji wa mtihani wa KCSE, ambapo pia alizungumzia swala la wizi wa mitihani hiyo.
As far as the Kenya Certificate of Primary Education is concerned, the marking of the multiple choice is complete. We are now marking insha and composition. And I would want to inform the nation that there was a very, very unfortunate incident in Kitui where a child was taken out of an examination room and sent home. You will recall that His Excellency the President has directed that any child who presents himself or herself to an examination center Must be allowed to take the exam. All the other things can be discussed later. So we hope that the teacher who had the audacity to cause this child to miss English composition will be severely disciplined by the regulator, Teacher Service Commission. As far as the child is concerned, we at the Ministry of Education shall ensure that justice is done to that child. That child shall be graded without that composition because it was not the child's fault. I'm going to great length to state this because we are taking exams in very, very strange times. I want to reemphasize once again that even if we catch children with phones in the classrooms, we shall confiscate the phones as they get analyzed and allow the children to complete their examinations. The consequences will be later, after due diligence. This is not the way we usually do it, but this year we are bent backwards to ensure that every child is afforded an opportunity to take an examination.
Wakati huo huo, Magoha amesema serikali iko tayari kuwanasa wale walio na nia ya kuendeleza udanganyifu katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2020. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Moi Girls mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Profesa Magoha alisema tayari wamenasa simu 33 katika eneo la Wajir na wanachunguza kutathmini misururu ya visa kama hivyo.
That the government, under the leadership of Uhuru Muigai Kenyatta, has put everything, all the resources in this process. We have arrested a total of 33 phones, 33 cell phones in Wajir this morning. So those who continue to try to be bold enough shall not be able to do anything. The only thing we are doing differently is that under the instruction of His Excellency the President, we are allowing those children to continue with the examinations until the end, and they shall be given a fair hearing. Unlike in the past where we should have taken the phones and also told them to go home. And just to reassure the nation that we are doing everything possible. This exam has not leaked. It shall not leak. We know the danger is with the second paper where people try to take one photocopy, go and try to do, and then smuggle phones to get it to the children. How many askaris do you have here?
Two.
One is with the exam, one is patrolling.
Yes. One is patrolling, yes.
That one is not patrolling, it is not a honeymoon patrol. Are we together? It's not a honeymoon patrol. So, and then there are also other people you don't know who are also in this school and other schools.
Mtazamaji, usemi huo wa Profesa George Magoha unatolewa muda mfupi baada ya kukamatwa kwa mwalimu mkuu wa shule moja ya sekondari katika kaunti ya Machakos. Mwalimu huyo anazuiliwa kwa sasa katika kituo cha polisi na kwa tuhuma za kutundika karatasi ya mtihani wa hisabati kwenye ukurasa wa akaunti yake ya WhatsApp saa chache tu kabla ya mtihani kuanza. Beta Mutuku aliye mkuu wa shule ya sekondari ya Kiseveni alikamatwa mapema hii leo asubuhi na maafisa wa polisi wakiongozwa na DCIO wa Machakos Rhoda Kanyi na kisha kumpeleka katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba mkuu huyo alisambaza nakala ya karatasi ya mtihani wa hisabati.
She doesn't know who put the exam in her status, but she has confirmed to us this is the ongoing paper. We have also confirmed, we have gone in the classroom, we have found it is the ongoing paper. So what we have decided as investigators, we are going to the police station with her in the DCI. We are going to investigate the matter. We are just going to handle her phone to the cybercrime DCI headquarters so that we can know where the exam originated from to go to her status in the WhatsApp. Otherwise, so far, we do not know the originating point of the examination to her phone. But she has confirmed to us that yes, it is true, it was there. She has confirmed to us she was just alerted by the intelligence people.
That her status has got the national examination. We are commencing our investigations, and we shall, if we find out that she is the one who put it herself, she will just face the law according to the National Examination Council guiding rules and law.
Na baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wanaitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI kuendeleza uchunguzi wa kuwakamata wote ambao watakaopatikana kuhusika kwenye swala la kutenga fedha za elimu kwa shule hewa hapa nchini. Ripoti ya ukaguzi wa umma pamoja na mkaguzi wa hesabu za fedha za serikali huonyesha kuwa jinsi fedha za elimu zilivyofujwa. Hebu tusikilize baadhi ya semi zilizotolewa na wabunge hao.
Registration of students, I believe that was supposed to be digital and biometric. Whatever happened to that? So that before we send money to a non-existent person, we should be able to be told that those data as captured were captured for a good reason. It's like education is one of the key things that we think that this country at this particular time ought to be able to take seriously. It is even more serious that it is coming at a time when we are yet to uncover and deal with the what you're calling the COVID billionaires. And it looks like this is the trend, that during times of crisis like this, there are people who thrive on the backs and the bended backs of ordinary people and ordinary wananchi. So I think it is something that as members of the party, as members of parliament, and as Kenyans, we demand that these questions be addressed.
Kwa niaba ya chama cha ODM kuhimiza kwa nguvu tume kuchunguza ufisadi na Director of Criminal Investigation kuhusiana na wizi wa fedha, wizi wa pesa za walipa kodi za elimu. Kumeibiwa mabilioni ya fedha kulingana na ripoti za Auditor General na ripoti ya kamati ya bunge ya Public Accounts Committee. Na mara nyingi huwa bunge inatoa ripoti nzuri sana, inatumia pesa za walipa kodi kuangalia kama serikali inatumia fedha hizo vizuri au vibaya, lakini la kusikitisha ni kuwa kuna baadhi ya hizi taasisi ambao kazi yao sasa ni kufuatiliza na kufanya uchunguzi zaidi, wamekuwa kimya sana. Kwa hivyo tumekuja kuwahimiza kuwa waanze kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo ili tuweze kujua ni nani anaiba na kwa muda gani, na tuanze kuona pia kesi zikipelekwa kotini, watu wakishtakiwa, kwa sababu imepatikana kwa mfano kuwa zaidi ya wanafunzi 500,000 ni wanafunzi gushi, yani hakuna wanafunzi kama hao. Na unajua kwa shule huenda saa ingine hata shule ikapata 10,000 kwa mwaka kwa kila mwanafunzi. Kwa hivyo hayo ni mabilioni ya pesa ambayo yanapotea. Na unajua humu nchini tayari familia tayari zinapata changamoto katika kulipa gharama za elimu, na pesa kama hizo zingeenda kusaidia kuongeza walimu. Mnajua.
But here, we have a Minister of Education that is corrupt right from top up to the down there. So what we're asking for as members of parliament, we want the President of Kenya to understand this and actually do a complete overhaul of that ministry. Because this, you can't tell me that an individual alone can be the one who will be doing all this. There has to be, this would be a racket of so many people. And we want the whole ministry to be given a complete overhaul. We want new people there, people who are clean, people who can teach our people, our children, good manners. Because actually, if you steal, and you are the same person who is saying that students should not cheat in the exams, you are saying students should not fight in school, students should not steal. Now, what are we teaching them?
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza mipango ya kuunda kamati ya wataalam watakaoishauri serikali juu ya mustakabali wa kukabiliana na janga la korona nchini humo. Rais Samia amesema Tanzania haiwezi kujitenga kama kisiwa katika janga la korona ambalo limeitikisa dunia nzima kuanzia mwaka jana. Vilevile amesisitiza kuwa kamati hiyo itashauri kuhusu kinachofaa kufanyika nchini humo na si kufuata tu kila kilichopo duniani. Tangazo la rais huyo linawadia wakati serikali ya marehemu Rais John Joseph Pombe Magufuli ilionekana kutochukua hatua zaidi ambazo zimekuwa zikihimizwa na shirika la afya ulimwenguni yani WHO, kama kuweka marufuku ya watu kutotoka nje pamoja na wananchi kuvaa barakoa. Haya yanajiri wakati jirani yake yani hapa Kenya inaendelea kutoa chanjo ya korona kwa wananchi wake.
Kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa Na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje? Tueleweke.
Naam, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, lakini nitarejea baadaye, kuna taarifa zaidi, endelea kuwa nasi.